Mchezo wa ligi kuu ya NBC umemalizika katika uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Ni mchezo ambao Fountain Gate alikuwa nyumbani na amefanikiwa kumbana mbavu Simba wakipeana alama moja. Simba amevuna alama moja na Fountain Gate amevuna alama moja. Picha ya watu wengi juu ya mchezo huu kabla ya kuanza walikuwa wanadhana kwamba ungekuwa ni mchezo wa upande mmoja na Simba angeweza kushinda labda kiurahisi, lakini hii ni ligi kuu ya NBC. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta ladha ya hii ligi yetu kuwa na ushindani zaidi, kwa sababu timu zake hazitabiriki, yeyote anaweza kufanya kitu chochote kile. Katika mchezo wa leo kitu kikubwa ambacho nimekiona ni athari ya moja kwa moja ya kocha mpya wa Fountain Gate kwa maana ya Robert Matano. Robert Matano ni miongoni mwa top coaches wa Kikenya kutoka katika ligi ya Kenya, wale makocha ambao wana performance nzuri kwenye wastani wa miaka 10 iliyopita mpaka leo tunapozungumza. Kwa kocha wazawa wa Kikenya, Robert Matano ni nambari moja. Ni kocha ambaye anajiita The Lion, anajiita Simba, na watu wengi walishtushwa kwa kile ambacho alikiongea. Sasa Robert Matano ana mafanikio makubwa alikotoka Kenya. Ameshabeba makombe ya FA ya Kenya, ameshabeba makombe ya ligi kuu ya Kenya kwa maana ya KPL akiwa na Tusker, amebeba akiwa na Sofapaka, lakini amekaa kwa muda mrefu kwenye kikosi cha AFC Leopards. Hizi nafasi ya pili katika ligi amezimaliza mara nyingi sana. Sasa baada ya kuingia kwenye kikosi cha Fountain Gate, unaona kuna mabadiliko ameyafanya moja kwa moja. Kabla ya uchezaji, nenda kwenye matumizi ya wachezaji. Katika kikosi tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi sana, lakini at the moment wamepata nafasi. Safu ya ulinzi ya Fountain Gate, Lorian Makame, mlinzi mwenye rasta hivi anatokea kwenye kikosi cha Mlandege Zanzibar, alikuwa anaanza na ndo captain wa kikosi hiki cha Fountain Gate, lakini leo hajapata nafasi ya kuanza. Jackson Kataga Shiga ni fullback wa pembeni, lakini kocha akaona huyu anastahili kucheza kati. Fullback mmoja ni ingizo jipya kwenye dirisha dogo la usajili. Fullback mmoja Charles Kadikilo ni mchezaji mwenye experience. Kwa hiyo ukiangalia safu yake ya ulinzi kuna namna ambavyo inaonekana, kuna sura zimebadilika. Sasa namna ambavyo alikuwa na wawini Simba, alikuwa na wawini katika eneo gani? Kabla ya kuangalia hapo, tuje kwanza katika safu ya kiungo cha ulinzi. Abdallah Yasin Kulandana ameifanya kazi nzuri sana katika hilo eneo. Muda mwingi alikuwa anahakikisha safu yake ya walinzi wawili wakati anakaribiana nao, anacheza nao kwa ukaribu zaidi, kwa sababu walijua Simba wanapiga sana pressure. Kwa hiyo hawa walinzi wake lazima awe nao karibu. Daniel Joram anacheza katika box ya juu, lakini muda mwingi unakuta na partner na Kulandana, kwa maana wanacheza pamoja katika double pivot ili kuwalinda hawa walinzi. Fountain Gate, eneo namba moja ambalo kocha alifanikiwa ni kuwapa heshima yao Simba. Aliamini kwamba Simba ni timu bora kuliko yeye. Nini atakifanya ni kuweka mpango mkakati wa kuishi nao. Sasa namna ambavyo alifanikiwa kwenye kikosi chake ni kutumia idadi kubwa ya walinzi. Hao alikuwa anacheza na walinzi wawili wakati pamoja na walinzi wawili wa pembeni kwa maana ya back four, lakini ma fullback wake ilikuwa overlap sana kwenda katika kuvuka mstari kwenda katika nusu ya pili. Alafu kama hawana mpira, unaona mawinga wao wanarudi nyuma kwa haraka kuja kuziba hizi nafasi. Sasa mawinga wakirudi nyuma, maana yake na wale wanne wa pale katikati wanatengeneza shape ya watu sita katika eneo hilo la ulinzi. Kwa hiyo na alifanya hivyo kwa sababu Simba strength yao kubwa ni crosses kupitia kwenye wings, kwenye flanks. Wana nguvu sana huko pembeni. Kwa hiyo namna ya kuwazuia kule pembeni ni kuwafanya mawinga warudi nyuma kwa haraka, kuwazuia Simba wasi overlap kwenda kupiga crosses za kutosha. Na tuliona hazijapigwa cross nyingi, hata zile ambazo zimepigwa hazikupigwa kwa utulivu. Maana yake hazikuwafikia walengwa. Nyingi zilikuwa zinapita zinakwenda nje, nyingine ilikuwa zinapita kwenye goli zinakwenda upande wa pili, hali ambayo imewafanya Fountain Gate kunufaika katika hilo. Tukienda katika mchezo wenyewe, Simba walipress kwa nguvu, walishambulia kwa nguvu, kwa energy ya kutosha, lakini walikuwa kuna ubunifu ulikuwa unakosekana katika eneo la mwisho, kwa maana ya kumpata golikipa.
Kuipata target ilikuwa kuna changamoto, lakini John Noble anastahili sifa kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Baadhi ya mipira ambayo ilikuja katika target yake mingi alikuwa ameondoa, na katika matangazo nilizungumza juu ya John Noble na ubora wake, kusema huyu ni golikipa ambaye alikuwepo katika fainali za AFCON za mwaka 2021 ambazo zilifanyika nchini Cameroon. Alikuwepo kwenye kikosi hiko cha Super Eagles kwa maana ya Nigeria. Amewahi kuwa golikipa bora katika ligi kuu ya Togo. Kwa hiyo hiyo inakuonesha ni golikipa wa kaliba gani, ni golikipa wa aina gani. Sasa Simba baada ya option zote kuwa imeshindikana, ilikuwa alternative ni kuongeza nguvu katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo maana yake aliingiza Steven Desse Mukwala, aliingiza Joshua Mutale kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye mstari wa mwisho wa kushambulia. Ndio muda ambao Fountain Gate waliamua kumaliza mechi, wakarudi nyuma wakicheza katika low block, alafu watashambulia kwa kupitia wachezaji wao ambao wana kasi, akiwemo na ambaye alienda kukaa golikipa baadaye. Ushanifahamu? Kwa hiyo wamekuwa na kiwango bora, mpango mkakati bora. Fountain Gate kupata alama moja ni kama imestahili hivi, licha kwamba magoli yenyewe yalivyopatikana ni dramatical. Goli la Simba, Jean Charles Ahoua, uharaka wake, ile ndio maana kabisa ya professional player, mchezaji ambaye anakuwa MVP kwenye ligi kubwa miongoni mwa ligi kubwa Afrika, ligi ya Ivory Coast, inakuthibitishia kwamba daraja lake la ufahamu ni kubwa. That's why ilipotokea foul kwa haraka aliweka, aliona tayari tumeshapiga foul kadhaa hazijazaa matunda, kwa hiyo hii hebu nianze kwa haraka. Akaanza na Ladack Chasambi akaupokea, akamwekea Ateba, likafungwa. Goli la Fountain Gate ni athari za Ladack Chasambi kurudisha mpira mrefu kwa golikipa isivyo bahati. Mpira wa kurudishwa golikipa hawezi kudaka kwa mkono. Option ilikuwa ni mbili tu, aucheze kwa kichwa au azuie kwa mguu. Akaopti kucheza kwa mguu na ukampita, ukaenda zake moja kwa moja katika net. Kwa hiyo ni magoli fulani hivi dramatical, lakini kwa hiki ambacho ametuonesha leo inaonesha maana kamili ya ligi kuu ya NBC kuwa na ushindani, kuwa na ubora wa aina yake. Simba Sports ametoka kwenye nafasi ya kwanza na Young Africans wamekwenda katika nafasi ya kwanza baada ya sare hii ambayo wameipata leo katika uwanja huu wa Tanzanite. Na ligi hii ya NBC imetuonesha juu ya madaraja ya makocha ambao wapo. Fadlu Davids kaonesha mbinu zake na mpaka sasa hivi tunapozungumza amekuwa na kiwango bora kwa ujumla katika ligi. Nafasi ya pili ambayo leo hii ndo ameenda baada ya kudrop points 2 dhidi ya Fountain Gate. Lakini upande wa pili wa Robert Matano, nimetaja wasifu wake, nimetaja ubora wake, amefundisha klabu mbalimbali pale nchini Kenya ambazo zina ubora na yeye amebeba mataji kadhaa, zaidi ya mataji 5 amebeba akiwa katika ligi ya Kenya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha, ni kocha ambaye ana uzoefu wa kutosha na ndo amekuja katika ligi kuu ya NBC. Fountain Gate ilikuwa ina struggle sana before hapa, ilikuwa ndo timu nambari 2 kwa kuruhusu mabao mengi, walikuwa wameruhusu mabao 32. Sasa hiyo mpaka wanaingia katika mchezo huu walikuwa wanazidiwa na Fountain Gate peke yake ambao wameruhusu mabao 35. Kwa hiyo safu ya ulinzi ambayo ilikuwa inavuja kwa upande wa Fountain Gate ni kama mwarobaini wake umepatikana. Sasa hivi kocha amecheza kwa discipline nzuri, kama ataendeleza katika mechi zijazo za ligi kwa aina hii ya uchezaji, huenda tukaiona Fountain Gate yenye mabadiliko makubwa na sio ile ambayo inaruhusu sana mabao. Safu ya ushambuliaji of course hawajafunga bao leo na ana kazi kubwa kuifanya katika hilo eneo, kwa sababu ndo safu ngumu zaidi kuitengeneza ili iweze kupachika mabao. Sasa katika eneo hilo tumeona ameondoka Suleiman Mwalimu, na leo hii jioni hii ametambulishwa kwenye kikosi cha Wydad Casablanca ya Morocco, lakini mabadiliko yake au nafasi yake Mudrik Sheikh ndo amecheza katika hilo eneo. Hajacheza vibaya, lakini bado ana nafasi kubwa ya kujifunza na kufanya vizuri zaidi. Salum Kihimbwa, Edgar William alkadhalika walikuwa na performance nzuri, lakini Simba katika eneo la midfield mara nyingi wanamuoutshine mpinzani, so ilikuwa mechi nzuri sana.